Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mmoja asiye na mshirika, ambaye anatupendelea waja wake kheri na baraka na rahma kiasi ambacho ametuletea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama rahmatan lil alamin. Na furaha kubwa kuzungumza katika muda huu, kuzungumza na waumini na wasiokuwa waumini, kuzungumza na wanajamii kwa ujumla kuhusu mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni mwezi pili sawa sawa na tarehe 26 mfungu, tarehe 26 Agasti 26 sawa sawa na mwezi pili mfunguo sita, mwezi ambao amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wenye dhamana kikatiba ya kumadhimisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mazazi yake. Kwa hiyo baraza linachukua nafasi hiyo. Sisi kama idara ya elimu mahakama ya kadhi tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Mufti Sheikh Abu Bakri bin Zubair bin Ali ya kwamba kuwe na ile shamra shamra katika kuelekea kumbukizi ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla ya kumbukizi hizo ni kuzindua kampeni Rudisha Maadili kwa Jamii. Kampeni Rudisha Maadili kwa Jamii ni moja katika shughuli zitakazofanyika katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kilele cha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 1 Septemba, idara ya elimu mahakama ya kadhi itajihusisha na swala zima la kuzindua kampeni. Tutazindua kampeni Rudisha Maadili kwa Jamii. Jamii tunaikumbusha kwamba katika hali ilipofikia hivi sasa kuhusu mmomonyoko wa maadili, viongozi wametaharuki sana kiasi ambacho hata rais wetu wa nchi alishatoa maagizo, alishaelekeza viongozi wa dini wasimame imara katika kuona kwamba maadili yanarudi katika jamii. Na sisi kama baraza, Mheshimiwa Mufti amelipokea hilo na jukumu hilo amelikabidhi kwa idara ya elimu mahakama ya kadhi, na idara ya elimu mahakama ya kadhi tumeandaa mpango mkakati wa kuelekea kukabiliana na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo mpango mkakati huo ndio tumeuwekea kipindi cha kuuzindua, na ndio uzinduzi wake utakuwa tarehe 1 Septemba 2025. Kwa hiyo hii ni taarifa rasmi tunaitoa kwa wanajamii walielewe hilo kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limeandaa mpango mkakati wa kuelekea kukabiliana na mmomonyoko wa maadili, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia kurudisha maadili kwa maneno bila ya mpango. Lazima kuwe na mpango. Na moja katika mpango wa baraza katika kurudisha maadili ni kuchukua, kuelezea, kutafsiri, kuonyesha Maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu ametuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mtume kwenu ndio kiigizo, ndio royo modo, ndio role model wenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwa kusema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidina almahdiyina min ba'di, shikamaneni na mwenendo wangu, mwenendo, tabia zake tushikamane nazo. Alafu mwisho anasisitiza anasema addu, ziumeni hizo bin nawajidh, addu alaiha bin nawajidh, ziumeni, yani zishikeni. Yeye kazungumzia kuzitafuna, kuziuma kwa meno ya magego, hizo tabia na mwenendo wa Mtume. Kwa nini? Kutokana na kwamba Mtume ujio wake ameletwa, amekuja kimkakati, na moja ya kuja kwake kimkakati ni yale maisha yake. Maisha yake ndiyo salama yetu, vile alivyoishi na sisi tukiishi hivyo ndio tunaweza tukaimudu hii dunia, tukaishi kwa salama na amani. Mtume alikuwa karimu, lazima watu wawe wakarimu baina yao. Watu wakiwa na roho susuavu, roho za choyo, roho mbaya, wengine watashindwa kuishi. Watu wawe waaminifu. Ule uaminifu peke yake ni mtaji kwa kila atakayekuwa mwaminifu. Utaajirika ukiwa mwaminifu, utaishi na watu vizuri ukiwa mwaminifu, utakaribishwa mpaka ndani ukiwa mwaminifu, na ukiwa tapeli tapeli utaishia getini na hutaingia ndani. Kwa hiyo maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa karimu, alikuwa msamehevu. Maisha sasa hivi lazima uwe mwenye kusamehe. Kwa mfano leo tuchukulie maisha ya TikTok, maisha ya mitandao ya kijamii. Leo utaona tu bila ya sababu, ukiangalia kwenye TikTok utakuta mtu anakutukana, hakujui, hujamuomba chumvi, katika WhatsApp kakukalia kooni, kila unapokwenda anakutukana matusi ya nguoni. Sasa kama hukuwa msamehevu utashindwa kuishi katika dunia ya sasa. Kwa hiyo alikuja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aishi katika maisha ya kimkakati. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale katika Araf 199 alipokuwa anasema a'rid anhum, anasema wa'fu anhum wa'fu anhum wasfah, anasema a'rid anhum. Kama sikuikosea vizuri hiyo aya, anatuhimiza, anatuelekeza maisha ya kusamehe, maisha ya kupuuza. Yaani ukiwa unaishi uwe na tabia ya kupuuza. Kuna watu duniani wanataka wapuuzwe. Ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakufundisha kuna watu unatakiwa uwapuuze, kuna tabia unatakiwa uzipuuze. Sasa ukiwa wewe kila kitu unakichukulia, utapata maradhi ya moyo, utapata pressure ya juu, na wakati mwingine utapata pressure ya chini, unaanguka unakufa kwa sababu ya matendo ya watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ndio kiigizo, na ukimuiga Mtume utaishi vizuri katika dunia hii. Sasa tukaona tuchukue maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyapandikize katika kizazi hiki kipya, tuyaelekeze katika kizazi hiki kipya, ili ndiyo njia pekee ya kukabiliana na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tutatoa mwito kwa wazazi, tutatoa mwito kwa maimamu, tutatoa mwito kwa walimu wa madrasa, na hawa walimu wa madrasa tumeamua kufanya nao kazi kwa pamoja. Juzi juzi tumezindua semina elekezi na walimu wa madrasa. Lengo letu kuiomba kila madrasa itilie mkazo somo la sira, lakini katika muundo na mfumo huu tunaozungumza.
Akifika mwalimu katika somo la Mtume alikuwa akipuuza, amueleze mwanafunzi faida za kupuuza, sio apuuze kila kitu, sija akajipuuza na yeye mwenyewe. Viko vitu vya kupuuzwa, asija akampuuza babake mzazi, akampuuza mwalimu. Kuna vitu vya kupuuza. Watu wa kuwapuuza kama wale katika mitandao, kazi yao kutukana watu, wale ni watu wa kuwapuuza, na usipowapuuza wale utapata presha aidha ya juu au presha ya chini. Yeye maisha yake yanakwenda, yako yataishia hapo hapo baada ya wewe kupata presha. Kwa hiyo tunazindua tarehe 1 mwezi wa 9 kampeni ya Rudisha Maadili kwa Jamii, na kiigizo chetu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na namna yenyewe ni kufanya makongamano, kufanya semina, kuweka silabasi katika madrasa zinazohusu tabia na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na viongozi waliomfuata mtume. Hii ndio leo tumeona tuifahamishe jamii, tuikaribishe Tanga Korogwe kwa ajili ya kongamano hilo litakalohusu uzinduzi kampeni Rudisha Maadili kwa Jamii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, hello.
Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi, sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro.
Hello, hello.
Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu.
Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.